Naam, karibuni sana katika upeo wetu wa leo ambapo tunaangazia insha maudhui ya sherehe. Malizia hivi. Sherehe zilipomalizika nilirudi nyumbani nikiwa na furaha tele. Hii ni insha ambayo ilijaribiwa katika mwaka wa 2006. Insha ya sherehe. Hii ni insha inayolenga dondoo za mwanzo au mwisho zinazozingatia maudhui yafuatayo: sherehe za kupashwa tohara, maadhimisho ya siku ya kuzaliwa, sherehe za Madaraka Day, sherehe za ndoa za kitamaduni, maadhimisho ya mahafali, sherehe ya kupasi KCPE au KCSE, harusi ya kukata na shoka, sherehe za makumbusho ya baba na sherehe za Pasaka na nyingine kama hizo. Katika insha kama hii ni vyema zaidi mwanafunzi au mtahiniwa aweze kubuni kisa kizuri kinachoifanya kauli ya mtahini kuwa dondoo kamilifu ya insha yake. Kwa mfano, sherehe zilipomalizika nilirudi nyumbani nikiwa na furaha tele. Kwanza, teua maudhui yenye hoja nyingi zinazokuwezesha kuzoa alama kweli kweli. Pili, hakikisha unapoandika insha yako unalijibu swali la mtahini kikamilifu. Kuza ubunifu wako hadi kiwango cha juu zaidi. Tumia maneno mepesi tu yanayoeleweka kwa urahisi. Insha nzuri zaidi si ile imejaa mabomu ya maneno. Hakikisha unatimiza kiwango cha urefu kinachostahili, kurasa 2 au 1.5. Akifisha kazi yako ipasavyo. Tumia hati inayosomeka kwa urahisi. Pamba insha yako kwa fani mbalimbali za lugha. Kabla ya kumkabidhi mwalimu karatasi yako, tafadhali ihariri ili kuyaondoa makosa. Soma vitabu vya hadithi ili kuukuza uandishi wako. Fuata video hizi ili ujifunze mengi. Pamba insha yako kwa methali, tashbihi, tashihisi, takriri, tanakali au vigizi, misemo, chuku, kinaya, tashbihi jozi, balagha, majazi, istiara, nahau na kadhalika. Mfano, nimeteua tohara, sherehe za kuchuna jogoo kijijini mwetu. Ashabashi, kuche au kusiche, hatimaye kulikucha. Siku ambayo niliisubiri kwa kololo na dukuduku ilifika na kuwadia. Ilikuwa siku ya ndovu kumfanya mwanawe kitoweo hadharani. Madhali mimi na gulamu wapatao 20 tungeupa ukembe mkono wa buriani. Nyuni walisikika wakikorokocha mitini angalau kuikaribisha siku ya siku. Upepo mwanana ukavuma vumu kuifanya miti kuinama na kuinuka jinsi waja wafanyavyo wakimsujudu mfalme. Kuntu, siku njema huonekana asubuhi. Mtima wangu ulibubujika kwa furaha ambayo iliipiku ya tasa aliyejikopoa pacha salama salimini. Nilistaftahi. Wavyele wangu nao wakanirai nitie shime na kuniaga. Ilikuwa lazima mithili ya ibada kila barobaro aliyehitimu elimu ya miaka 15 kuchuna jogoo. Naam, hafla hizo zilipewa kipaumbele kwa mujibu wa mila na desturi zetu.
Sherehe zenyewe zilifanyika katika uga wa tamaduni. Sote tukaamini na kusadiki kuwa mwacha mila ni mtumwa. Katika muda wa bana banua, mbiu ya mgambo ililia mtawalia. Wavuli wote wakakusanyika chini ya mti mkuu wa mgumo. Sala na dua zikaongozwa na kinara wa baraza la wazee Bwana Tabasuri. Nia za kuirai mioyo yetu zikaimbwa. Masogora nao wakacheza ngoma kwa ujuzi wa ajuza. Ujasiri wa Daudi kumua Goliathi ulituvaa. Tukaandamana mpororo timithili ya mtu na kivuli chake. Tukapiga foleni na kufululiza kwa ustaarabu hadi kwenye jito lililokuwa katikati ya msitu. Tulikuwa pamwe na mashaibu waliobugia chumvi sihaba. Chambilecho wahega, penye wazee hapaharibiki neno. Wama, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sote tulipakwa udongo na kuoshwa kwa maji baridi shadidi. Giza lilikuwa bado halijatoweka. Chini ya mgumo nilimwona Ngariba ameketi kwenye kigonda chake kikuukuu. Mkononi alikuwa amezishika ala zake za kazi. Sura yake, sidanganyi, ilitisha mithili ya shetani. Alikuwa amevalia ngozi ya chui, junga mkononi na hata kugesi miguuni. Haidhuru, lisilobudi hubidi. Nilipiga moyo konde huku tukifuatana kama wapiga kura ili kuupugia ujana kwa heri. Waliokuwa na moyo wa bua walionekana kuingiwa na machugachuga, wakatetemeka temtemu kama kondoo mwenye manyoya haba msimu wa masika. Kadiri muda ulivyoyoyoma ndivyo ujasiri wangu ulivyoendelea kuyeyuka kama barafu kwenye joto. Nikatamani niote mabawa niuepuke uchungu huo, ila hiyo ikawa ni ndoto ya alinacha. Sauti kaninong'onezea, maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Do, zamu yangu ilitimia. Nilivaa moyo wa pua, nikauma meno na kumeza murututu nusura nipige usiai, ila nikagairi. Nilijikaza kisabuni, nikayafumba maninga yangu huku damu ikiniganda. Si sote twafahamu kufa kikondoo ndiko kufa kiungwana. Hewa! Hatimaye Ngariba alikamilisha shughuli zake. Nikawa mwanamume asiye na doa wala toa. Kila mmoja wetu akakabidhiwa ngao na mkuki kama ishara kuwa tulikuwa tayari kuilinda jamii na kutetea mila zetu. Tulipiga milundi hadi kwenye uwanja wa tamaduni kulikokuwa kilele cha maadhimisho ya sherehe hiyo. Baada ya nusu saa tuliwasili. Watu walikuwa wamebanana kama ndizi. Wanakaria walipotuona, nderemo na kayaya za chini kwa chini zilipasua unyamavu. Wakunengua viuno walivinengua, ungedhani walikosa mifupa. Wakusakata ngoma walizisakata bila kusahau waliopiga mbija na parapanda. Katika uwanja huo huo hapakuwa na hadithi za paukwa pakawa wala hekaya za Abunuwasi, ni mlo tu. Karibu fahali thenashara waliukosa uhai kwa visu, nzi wakang'wafua minofu ya nyama, wanawake na vijulanga wakaufurahia ugali wa mtama kwa nyama. Mabuda nao wakanywa pombe ya mnazi, kila mtu alikula tani yake. Wanamvita hawakukosea walipolonga kuwa zito hufuatwa na jepesi na kilicho na mwanzo kina mwisho. Hatimaye tulinasihiwa nasaha Na makungwi waliobobea akiwemo Mzee Tabasuri. Kisha tukakabidhiwa hidaya kemkemu kutamatisha siku ya siku. Sherehe zilipomalizika, nilirudi nyumbani nikiwa na furaha tele. Shukrani kwa kuwa nami hadi tamati. Tafadhali subscribe, like and share.